Kazi yake Mola haina makosa. Mavumbini tumetoka na mavumbini tutarudi. Rest in peace mama yetu Constance Kache. Wingu la simanzi limetanda kote, familia sote twalia, tumepoteza mama yetu. Mola tufariji, tufarijike sote, tumepoteza shujaa wetu, mpenda watu, mpenda maendeleo, mwenye busara na hekima, oh, mwenye kujali kila mtu. Mama, mama yetu Constance, umetuacha na majonzi tele, mumeo Willy Mbito, mwanao Alice Chizi analia, wanakuombea ulazwe pema mama. Baba mzee Tabwara analia, madada mgeni Kachehani Maua, kaka Modi Suleiman naye Juma, mawifi Majuto naye Esther, shemeji Bigi na Manyumba Fredi, nyote musilie, farijikeni. Constance Kache mbinguni yupo salama, kazi yake Maulana huwa haina makosa. Mola mrehemu mama yetu Constance Kache, daima nyoyoni utaishi. Constance Kache, Mola mrehemu mama yetu Constance Kache. Mama yetu Constance amevipiga vita vizuri, mwendo amemaliza salama. Mola tupe faraja, tufarijike, asio. Tumepoteza shujaa wetu, mpenda watu, mpenda maendeleo, mwenye busara na hekima, oh, mwenye kujali kila mtu. Mama, mama yetu Constance, umetuacha na majonzi tele, mumeo Willy Mbito, mwanao Alice Chizi analia, wanakuombea ulazwe pema mama. Baba mzee Tabwara analia, madada mgeni Kachehani Maua, kaka Modi Suleiman naye Juma, mawifi Majuto naye Esther, shemeji Bigi na Mwanyumba Fredi, nyote musilie, farijikeni. Constance Kache mbinguni yupo salama, kazi yake Maulana huwa haina makosa. Mola mrehemu mama yetu Constance Kache, daima nyoyoni utaishi. Constance Kache, Mola mrehemu mama yetu Constance Kache. Familia sote, ndugu, majirani, sote tufarijike. Mama yetu Constance Kache mbinguni yupo salama.
Hata Chili basi pia nasema poleni familia, Mola wafariji. Bangpeli Production.
Kazi yake Maulana
Huwa haina makosa.
Mola mrehemu mama yetu
Constance Kache,
daima nyoyoni utaishi.
Constance Kache,
Mola mrehemu mama yetu
Constance Kache,
kazi yake Maulana
huwa haina makosa.
Mola mrehemu mama yetu
Constance Kache,
daima nyoyoni utaishi.
Constance Kache,
Mola mrehemu mama yetu
Constance Kache.
Sasa napa hakuna miungu ntaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya, hata usiponiponya sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Sasa napa hakuna miungu ntaamini, sitajitia unajisi chakula
Chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya,
Usiniponye wewe,
hata usiponiponya
sitaabudu masanamu.
The DJ other DJs wanna be.
DJ Wera, the Extreme.
Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonje Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru, wataimba Hosana, amen. Nina siri.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Haleluya, kembo na Yahweh, haleluya. Haleluya, kembo na Yahweh, haleluya. Ngai nakolemba lisusu te, okosalela yo. Biso tokolemba lisusu te,
Nafikiri kamilishe.
Mwenye kujali kila mtu mama. Mama yetu Constance, umetuacha na majonzi tele. Mumeo Willy Mbito, mwanao Alice Chizi analia, wanakuombea ulazwe pema mama. Baba mzee Tabwara analia, madada mgeni Kachehani Maua, kaka Modi Suleiman naye Juma, Mawifi Majuto naye Esther, shemeji Bigi na Mwanyumba Fredi, nyote musilie, farijikeni. Constance Kache mbinguni yupo salama, kazi yake Maulana huwa haina makosa. Mola mrehemu mama yetu Constance Kache, daima moyoni utaishi. Constance Kache, Mola mrehemu mama yetu Constance Kache. Mama yetu Constance amevipiga vita vizuri, mwendo amemaliza salama. Mola tupe faraja, tufarijike, asio tumepoteza shujaa wetu, mpenda watu, mpenda maendeleo, mwenye busara na hekima, oh, mwenye kujali kila mtu, mama. Mama yetu Constance, mwanao Alice Chizi analia, wanakuombea ulazwe pema mama. Baba mzee Tabwara analia, madada Majuto naye Esther, usilie, farijikeni.
Na sasa
Constance Kache mbinguni yupo salama.
kuna kikombe naelekea moja kwa moja kule kaburini. Karibuni nyote na tuomboleze pamoja.
Mgeni Kachehani Maua, kaka Modi Suleiman naye Juma, Mawifi Majuto naye Esther, shemeji Bigi na Mwanyumba Fredi, nyote musilie, farijikeni. Constance Kache mbinguni yupo salama, kazi yake Maulana huwa haina makosa. Mola mrehemu mama yetu Constance Kache, daima moyoni utaishi. Constance Kache, Mola mrehemu mama yetu Constance Kache. Mama yetu
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa niaba ya familia, wacha nikachukue fursa hii nikawashukuru nyote kwa kufika hapa siku hii ya leo ili mkaje kulia kwa maombi. Mchungaji, karibu.
Na tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, twanyenyekea mbele ya uwepo wako ewe Mungu wetu, tunapoleta shukurani zetu kwako kwa ulinzi wako, kwa neema zile ambazo umeachilia katika maisha yetu mwetu. Bwana, faraja zitokazo kwako zikawe pamoja nasi, zikatuongoza sherehe hii.
Hii tunapoanza
Wacha Bwana ukawape neema zako ili kujiunga pamoja nasi, kawaneemeshe katika safari zao. Ni katika jina la Kristo tunaomba na kuamini.
Kwa majina naitwa Jackson Kobe. Kwa hivyo tutaandamana pamoja wakati tunaendeleza ratiba hii, na nitakapomaliza ratiba hii basi nitamwalika ndugu Mboya ambaye atatuongoza kwa ibada. Kwa hivyo kwanza ningependa kuchukua fursa hii tukapate kutizama mwili, alafu baada ya hapo kitafuata kitengo cha hotuba, na hotuba zitakapoisha basi ndipo nitamkaribisha ndugu Mboya akapate kutuongoza katika ibada. Kwa hivyo ningeomba tafadhali jeneza ifunguliwe.
Wapi nduru kwa Yesu?
Amira
Nani kama wewe Baba, nani kama wewe Mungu usiyeshindwa?
Sasa jua niko hapa nasimama sisi nini?
Baba.
Kazi yake Mola haina makosa. Mavumbini tumetoka na mavumbini tutarudi. Rest in peace mama yetu Constance Kache, limetanda kote, familia sote twalia, tumepoteza mama yetu, Mola tufariji.
Shujaa wetu, mpenda watu, mpenda maendeleo, mwenye busara na hekima, oh, mwenye kujali kila mtu, mama yetu Constance, umetuacha na majonzi tele, mumeo Willy Mbito, mwanao Alice Chizi analia, wanakuombea ulazwe pema mama. Baba mzee Tabwaya analia, madada mgeni Kachehani Maua, kaka Modi Suleiman naye Juma, mawifi Majuto naye Esta, shemeji Bigi na Mwanyumba Fredi, nyote musilie, farijikeni. Constance Kache mbinguni yupo salama, kazi yake Maulana huwa haina makosa. Mola mrehemu mama yetu Constance Kache, daima rohoni utaishi. Constance Kache, Mola mrehemu mama yetu Constance Kache. Mama yetu Constance amevipiga vita vizuri, mwendo amemaliza salama, sio? Tumepoteza shujaa wetu, mpenda watu, mwenye kujali kila mtu, mama umetuacha na majonzi tele. Baba mzee Tabwaya analia.
Asante sana. Kipindi ambacho kitafuata basi kitakuwa ni cha hotuba, na katika hotuba basi tutaanza na familia, alafu familia zote mbili, ile ya mji wetu wa Shauri Moyo na vile vile huu mji huu wa Kale, alafu itafuatwa na utawala ambapo tutaongozwa na mzee wa kumi ambaye najua yuko na sisi hapa siku hii ya leo. Alafu vile vile tutawapatia wanamaji, maana leo ni siku yao pia, watupatie tribute. Alafu mwisho tutafungiwa na classmates wa marehemu ambao pia wako nasi siku hii. Kwa hivyo ningependa kuita familia kutoka mji wa Shauri Moyo, wale wote ambao wako na tribute na speeches, tafadhali tusongee karibu ili tukapate kuendeleza kipindi hiki cha hotuba. Kwa hivyo wana Shauri Moyo,
Jambo wakubwa zangu na wadogo. Na mimi napenda kuwashukuru. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Karibuni nyote mliofika. Kwa kifupi tu sina mengi ya kusema. I still can't believe what I see, but let me just let God take control of all. Sister Tunu was not only a sister-in-law to me, but I known her as my mom, a sister, and a friend to all. You taught us to love each other, respect her, and you taught us so much. May you also rest in peace. You taught us to love each other. That's the last thing you told us. And I will never live to remember it. I will always remember all the memories will last forever. Rest in peace, my dear. We love you so much. I know you are watching us from afar. From your daughter, Alice. We love you so much. Rest in peace.
asante sana Agnes. Kwa kweli hisia zimekuwa nyingi, maana amepoteza mtu wa karibu sana, na hiyo ni jambo la kawaida wakati unapopotezewa ama anapoondoka mtu wako wa karibu, basi lazima hisia zitakuwa nyingi. Pole sana Mama Agnes, tuko pamoja. Wakati huu ningependa kumuita wifi wa Marehemu Wifi Esther Mbito, popote pale ulipo, tafadhali Esther Mbito, popote pale ulipo, wakati basi ni wako.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Esther Mbito, I thank God. Tunu ni wifi yangu na Tunu nilimjua before aolewe hapa. Nilimjua Tunu kitambo before aolewe hapa, after kutoka jikoni kwa hapa, she was my friend, na sikujua kama maybe atakuwa wifi yangu, but I thank God our friendship ilikuja ikaangukia kwa brother yangu na tukawa urafiki wa karibu na tumeishi na yeye vizuri, although sometimes kuna changamoto za hapa na pale, lakini we thank God for everything. Tunu, nilikupenda kama wifi yangu na najua Mungu alikuchukua pia kuna sababu zake, na katika hino dunia tuko katika safari na sote tunapita. So I thank God. Tunu, nenda salama. Huwa tunasema mbele ni yako na nyuma ni yetu. So we thank God for everything. We thank God for everything. Tunu, tunashukuru.
Asante sana.
Tuwazima sote na tuwe pole sote. Actually kutoka Shauri Moyo sio mkubwa, wako wakubwa zangu, and I don't take this on a light note because ni heshima wamenipea. So naomba nipea ni rambirambi za kutoka Shauri Moyo kwa niaba ya marehemu. Actually Tunu, we knew her when she was still a baby, and we grew with her. Some of us, wadogo zetu walicheza na Tunu, and alikuwa ni mtu ambaye wherever she is you recognize her presence. At times we human beings, we might ask God, why did this happen? For sure with Tunu, the death came so fast. And if at all, if we could have seen the death coming for Tunu, we might opt for something else. But kazi ya Mungu siku zote, we can't question. It was a short illness. Majority of us knew the illness in a span of 2 to 3 days. Thereafter, we got the bird, kwamba she's no more. And I know what is left. We have a daughter. We have the father. It's so hard on a human being. As we all knew, Tunu was very, very much connected to the girl, because wherever you see Tunu, you always see the girl. We were trying to contemplate how the girl will take the life thereafter. So my request to you all is, please, let's bring the girl closer. I know there's a healing process. She needs all of us, a very positive healing process. We bring the girl very, very close to us, knowing that we are all here for her, and we need to pass some very, very positive information to her that, Mama, I know your mama has gone, but we, the entire community, we are here for her. So let us remember Willie and the girl. We keep it in our prayer. Let's pray for her. I know some of us, if we are given an option, some will say this and that. Let me go with the girl. Let me do that. Let me do that. But we trust Willie that will take care of the girl, please. So tuweke Mungu mbele, yale mengine Mungu atatuwezesha, kwa sababu actually Mwenyezi Mungu haizi pia mwanadamu a task which is beyond you. Always anakupea ile ambayo anajua you are able to endure.
So wapendwa, my request to you all from Shauri Moyo, tukumbuke hiyo familia Willy na Alice, tuweke kwa maombi yetu siku zote. Mungu atubariki sote.
Ndugu yangu, indeed, those words were comforting, and I think it's our responsibility right now, ama ni jukumu letu sisi sote, basi tukawashike mkono. Na kifungua Biblia kitabu cha Isaia, mlango ni wa 41 kifungu cha 10. Basi kifungu hiki kinanipa faraja, maana neno la Mungu linasema kwamba usiogope, kwa maana mimi nipo pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kiume wa haki yangu. Kwa hivyo ndugu yangu Willy pamoja na Alice, wacha maneno haya yakawatie nguvu. Basi asante sana familia ya Shauri Moyo. Wakati huu ningependa kumuita mzee wa nyumba kumi ambaye atawakilisha utawala wa kitaifa. Kwa hivyo popote alipo, tribute. Basi atakapomaliza, ningependa classmates wawe tayari. Karibu.
Asante. Ningependa kurekebisha kidogo. Mimi si mzee wa nyumba kumi, mimi ni mzee wa mtaa ama vile demonstrator. Na niseme jambo kidogo kuhusu aliyelala hapa. Mazungumzo yetu mimi na yeye ya mwisho yalikuwa ni mazungumzo ya maendeleo. Nilipata habari nikiwa Mombasa kwa mafunzo fulani kwamba kuna majiko yatatolewa, na kwa bahati nzuri huyu mama amelala hapa, nilikuwa na namba yake ya simu nikampigia, maanake tulikuwa tumeongea ni hali alikuwa atahitaji hayo majiko. Nikamwambia nitafutie na mtu huyu na huyu na huyu, hakikisha mmefika Kasemeni, mimi nitakuja. Na kweli walifanya hivyo, ijapokuwa matokeo hayakuridhisha, maanake majiko hawakupata, lakini na ni yeye tena alinipa ripoti ya kwamba tulifika tukaambiwa hivi na hivi na halo. Sawa. Aliponipatia hiyo ripoti nikaona ni ripoti ya kuridhisha. Kwa hivyo tukawa katika hiyo hali ya kuandikisha wale wengine wanaohitaji majiko. Kumfahamu Tunu, hakuna mambo mengi ya kijamii ambayo tumetofautiana sana, hakuna. Sijaletewa tukakaa na yeye kama kijiji hapo, na kanusha, hatujawahi kukutana namna hiyo. Na lengine, mimi nasimama hapa, kofia ya uzee wa mtaa nimetoa, sasa navaa kofia nyingine ya mwenyekiti wa location ya Kasemeni. Nikisema peke yangu nitakuwa nimekosea, wacha niwatambue wale wazee wa vijiji kutoka sehemu yoyote. Kama uko hapo karibu, tafadhali simama tukuone, hata kama ni kwa ile kaunti nyingine ya Kilifi, wewe simama, manake majukumu yako tunayatambua. Na mimi ni mkali, manake macho yangu yaona wazee wangu wa vijiji wako hapa na hawataki kusimama. Upande wa Kilifi sitasema, lakini kama yuko pia angesimama. Hata kama uko Kilifi na ama Kwale kaunti, lakini uko katika hali ya bado wamekaa, lakini nawaona nawatambua, kazi yenu ni nzuri.
Hongera kwa cheo kipya ulichovikwa cha kuwa chairman wa wazee. Basi wakati huu wakiongozwa kumradhi na bibi Jupiter, popote pale ulipo, na wale classmates, tafadhali wakati ni huu ni wenu, mkatupatie tribute. Kabla sijamwalika ama kabla sijawaalika wanamaji hususan kutoka Kimawasco, nao watatupatia rambirambi zao siku hii ya leo, alafu nitawaelezea jinsi ratiba yetu itakavyoendelea baada ya hapo.
Kwa hivyo classmates, karibuni na wakati huu ni wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunu alikuwa classmate wangu, licha ya classmate wangu, Tunu pia ni anti yangu. Nakumbuka Tunu alikuwa mlezi wangu. Wakati tukisoma, nilikuwa nikija kutoka lunch nyumbani, kama hakuna chakula, Tunu ananiita. Mamake alikuwa akipika chakula jioni, anambakishia lunch. Tukifika Tunu ananiita, ananiambia Mtuche, njoo tukule sote.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Susan Luvuno. Hakika ni uchungu sana kumpoteza Tunu kama classmate. Mimi ni ofisa hapa Kasemeni kama ofisa wa maendeleo ya jamii. Lakini mimi nilikuwa nikija hapa, nikipita, nilikuwa naishi hapa wote hapa. Tunu alikuwa ashaolewa hapa. Nilikuwa nikipita hapa mpaka ni kunywa maji. Tunu alikuwa mtu mkarimu sana. Nilikuwa nikija hapa mpaka nipikie chakula. Lakini Mungu amempenda zaidi kwa ajili ya Memorial Girls. Yani tunahuzunika sana. Maana wengine hata hatujaonana toka tulipomaliza shule, lakini tunashukuru Mungu kwa kuwa ametulinda pia. Na tunashukuru kwa ajili ya Tunu. Hakuwa mtu wa makasiriko. Tunu alikuwa mtu wa kupenda watu. Ndio maana tunalia sasa. Na tunalia sana kwa sababu tunalia, tuna uchungu. Lakini tunashukuru Mungu na familia pia tunawapatia pole. Shemegi yetu Willy, Mungu akutie nguvu na mtoto. Kitu chenye kinaniliza zaidi ni mtoto. Nilikuwa nikija hapa nikimuona ninacheka na yeye hapa, lakini siku ya leo tumemlaza Tunu hapa. Mtoto Mungu amtie nguvu na azidi kumtia nguvu zaidi na masomo yake. Naamini kuwa Mungu atawalinda na atawapatia nguvu na wataendelea. Kwa hayo mengi na machache, Mungu wa amani. MC please.
Asanteni sana classmates ya wasichana ya Mazeras Memorial. Wakati huu basi ningependa kuwaita ama kumuita Bwana Kelvin ambaye ni mwakilishi kutoka Kilifi Water and Sewerage Company Kimawasco. Bwana Kelvin, popote ulipo, tafadhali naomba ujumuike na mimi ili ukapate kutoa rambirambi kama wafanyikazi wenza wa Bwana Willy Mtinza ambaye amefiliwa na mkewe. Vile vile pia ningependa kutambua uwepo
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama mlivyosikia, kwa majina naitwa Kelvin Mwavita. Mimi ni mwakilishi wa kampuni ile ya maji ambayo ndugu yetu Willy alifanya kazi. Sina mengi sana, ningependa tu labda kuuliza wale wa Kimawasco wote ambao wamekuja kuomboleza na ndugu yetu waweze kusimama tukasalimie waombolezaji wote. Tafadhali Kimawasco msimame. Pahali popote ulipo, please stand up. Samahani, nimejitambulisha kama mimi ndio Calvin Mwavita. Nilikuwa ninaongea kwa ajili ya Kimawasco, lakini nikisimama hapa hivi namuona mkubwa wangu amefika, kwa hivyo sitaweza kuendelea kuongea yeye akiwa yupo. Tafadhali Engineer Gona, songa karibu. Nafasi hii ilikuwa ni yako, lakini kwa sababu
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina Gona Mwembe, Mimi ndiye technical manager katika kampuni ile. Nahusika sana na masuala ya usambazaji wa maji kwa yale maeneo yote ambayo Kimawasco inahusika kwa mambo ya usambazaji wa maji. Poleni sana, nimefika kuchelewa. Naona ratiba tayari ilikuwa inaendelea, na pole pia ndugu Kelvin kwa kukatisha ama kwa kujikatisha kwa sababu uliniona nimeingia. Huyu ni kati ya wale area managers ambao wanasimamia yale maeneo ambayo sisi tunasambaza maji. Sitakuwa mwingi sana wa maneno, ila nataka niseme maneno moja au mawili kuhusiana na yule ndugu ambaye tumemtembelea hapa na Mbito. Ni mfanyikazi katika shirika hili la maji na ni mfanyikazi ambaye sisi kama wakubwa na hata kampuni nzima inamwenzi sana kwa sababu ya vile ambavyo amejitolea katika hali ya kufanya kazi. Ni mtu ambaye mimi ni mkubwa wake, lakini nimemchukulia kama ndugu kwa sababu ya vile ambavyo tunashirikiana vyema. Wakati tulisikia habari, haya ni mambo ambayo yanatendeka na sisi sote njia ni hiyo hiyo moja. Wakati tu ndio ni tofauti, lakini kila aliye na uhai lazima ataonja mauti. Kwa hivyo niko hapa nikirepresent kampuni. Wenzangu hawajaweza kufika, wale wakubwa walikuwa wengine pia wana hali kama hizi kule maeneo ya kwao, lakini tumekuja na ile timu ambayo kati yao kuna mafundi, meter readers na wengine wote ambao wana represent department tofauti tofauti, ambapo ndugu Kelvin alikuwa amefika hapo. Kwa hivyo ningependa tena kuwarai wale wenzangu wote ambao tumetoka maeneo tofauti tofauti ya kazi, ambao tumefika hapa kwa ajili ya kuomboleza ama kumzikia ndugu yetu Mbito, tafadhali mahali mpo mkasimame, mahali mpo mkaweze kusimama. Basi hiyo ndiyo timu ya Kimawasco ambayo tumeweza kufika hapa kwa ajili ya ndugu yetu Mbito. Ndugu yetu Mbito, Mungu akufariji, akutie nguvu. Najua unapitia hali ngumu ya kimawazo na unapitia hali ngumu ukitafakari vile ambavyo umekuwa ukiishi na mke wako, lakini nataka tu nikutie moyo ya kwamba haya ni mambo ambayo ni lazima tuyapitie tukiwa katika dunia hii. Muombe Mungu tu akutie nguvu, muombe Mungu akaweze kukusaidia na kukuonyesha ama kukufungulia njia zaidi ya jinsi ambavyo utaweza kuendelea mbele pasipo na mke wako. Sisi kama kampuni tuko pamoja yako, tuko pamoja nyuma yako, na tunaomboleza pamoja. Na kwa hayo mengi au machache, wacha Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki na aendelee kuwa pamoja nanyi. Asanteni.
Asante sana mhandisi kutoka kitengo kile cha Technical Department Kimawasco. Kwa kweli Willy, naweza sema kwamba napenda kuwashukuru sana. Fursa hii ningependa niregeshe kipaza sauti kwa mwongozaji ibada. Kwa hivyo kutoka sasa kanisa lita sehemu ya ratiba ambayo iliyobakia, na nitamwita ndugu Mboya kwa heshima.
Za vyema. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ametujalia kutana pamoja hapa kwa ajili ya ibada hii maalum ya kumsindikiza dada yetu Constance Tunu. Kabla pengine tuendelee, wacha nimpishe mwenyekiti wa kanisa letu la Methodist Mzee Samuel Goba Ng'ong'o aweze kutoa rambirambi zake, kisha baadaye atamkaribisha mchungaji pia naye atoe rambirambi zake, alafu tutaendelea kutoka hapo.
Penzi alipwe Yesu Masihi. Bwana Yesu apewe sifa. Tusalimiane hewani.
Kwa majirani, marafiki, ni wakati mgumu, wakati wa kuachwa na mmoja yule ambaye tunayempenda. Ombi langu ni kwamba Mungu wa neema zote awape faraja zake. Najua si rahisi, lakini Mungu akiwa pamoja nanyi atawashika mkono, atawawezesha. Asante kwa yule master of ceremony, kile kifungu amesoma kile cha Isaia kiwatie nguvu, na Mungu anawahakikishia uwepo wake pamoja nanyi. Kwa mzee Willy na kwa binti Alice, kama vile tulivyosemezana jana, katika mikono ya Mungu ndiye mweza. Tunaweza kukuambia sisi wanadamu tutakuwa karibu nanyi, lakini atakayekuwa karibu nawe nyakati zote na katika kila jambo ni Mungu. Tumainia huyu Mungu, usijihurumie licha kwamba uko katika msiba, jitie nguvu ndani ya Mungu, naye maana ni Mungu wa ahadi na ahadi zake ni za kweli. Yeye anaahidi kwamba atakuacha. Na kwa wengine wote wale ambao tuko mahali hapa, Mungu aendelee kutupa amani. Pia rambirambi hizi zimwendee Mama Jane, mama yake Constance, ambaye vile vile najua katika moyo wake kumpoteza mtoto wake inaumiza. Siblings wale amezaliwa pamoja nao, cousins, close relatives, nyote Mungu awape faraja zake. Kwetu wale ambao tumekusanyika mahali hapa, ni vizuri tukumbushane kwamba leo tunasherehekea safari ya mwisho ya dada Constance tunaposubiri yetu. Asante, maana tumeambiwa maisha yake ya duniani hapa amekaa vizuri, alikuwa mkarimu, alipenda watu, lakini ameenda safari. Nasi vile vile tuwe wale tumebaki, tujue baada ya kutenda mazuri yale ambayo tunayatenda, tutaenda kwingine, na huko kwingine ni uwepo wa Mungu, na lazima tuwe na ushirika mzuri na Mungu wetu, tusafiri safari hii na Mungu wetu, ili tumalizapo safari yetu duniani hapa, pia tuwe na tumaini la uzima wa milele kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, na warai wote wale ambao tuko mahali hapa, jichagulieni makanisa mahali mtaenda, nawakaribisha katika kanisa letu la Kimethodisti. Jina langu ni Zakari Bundi, nimeokoka na Kristu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Najua pia tuko na wahubiri wetu wale ambao omboleze pamoja nanyi. Mungu wa faraja na wafariji. Amina.
Asante sana Superintendent Minister kwa hayo. Ningeomba tusimame tafadhali tuimbe wimbo wa 220.
Yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, Kwake Yesu nasimama, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Yesu. Mi kwa majina naitwa Robert Mkomba Mabengo, na aliyelala hapa mimi ni shemegi yangu na ni kama mamangu pia, juu pia mimi nimepitia kwenye mikono yake kuanzia mwaka wa 2017 mpaka Huu mwaka mwezi wa pili ndo nilitoka hapa. Amen. Nitasoma. Mama Tunu alizaliwa mnamo tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 1987 katika kijiji cha Mazeras, Shauri Moyo, akiwa mtoto wa tano wa Mama Jane Zingo na Baba Tabwara. Ni nduguye Muhammad Tabwara, Suleiman Tabwara, Juma Tabwara na Mwanamgeni Tabwara. Alijiunga na shule ya msingi ya Mazeras na kuhitimu darasa la 8 mwaka wa 2004. Mwaka wa 2005 baadaye akajiunga na shule ya upili ya wasichana ya Mazeras Memorial hadi kidato cha 4 mwaka wa 2009. Alibahatika kumpata mahabuba wake Bwana Willy Mbito Msinza na kubarikiwa na binti ambaye kwa jina Alice Chizi Willy. Marehemu alikuwa buheri wa afya kufikia tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2025. Alilalamika kuhisi maumivu sehemu ya chini ya tumbo lake na kupata matibabu katika zahanati ya karibu. Tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka wa 2025 alilalamika kuhusu uchungu na kuona uvimbe katika sehemu hiyo. Hali ilizidi kuwa mbaya, akakimbizwa Coast General Hospital. Baadaye hali ilizidi kuwa mbaya na kupelekwa katika chumba cha upasuaji. Punde pumzi zilimkwama na kukimbizwa ICU. Kufikia saa 5:30 usiku akaaga dunia. Maisha yake hapa duniani, Tunu alikuwa mpenda watu, mlezi, mcheshi na mpishi hodari. Sote tutamkumbuka kwa wema aliutenda. Tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Jina la Bwana libarikiwe.
Asante sana Robert kwa hiyo historia. Mungu akubariki. Na pengine kabla tuendelee hapo, nitachukua nafasi hii tu kumuinua bwanake Constance na mtoto wake. Watasimama tu ili sote tuwajue. Ni vizuri tujue ni kina nani, alafu tuwaruhusu waka rohoni ni salama rohoni mwa salama salama rohoni ni salama rohoni. Basi kwa wale ambao ni wageni, huyu ndio Bwana Willy Msinza na binti yake Alice. Asanteni, tukae. Nitauliza yule anayehusika na chombo cha muziki.
Ambao wangependa kutumia simu kutuma rambirambi zao, nambari ya simu ni kama ifuatavyo: 0723 0723 268 871, 02, sorry, 0723 268 871. Nafikiria imesikika vyema.
Atuamini na tuombe sadaka. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunazidi kuja mbele zako Baba, tukiwa na shukurani kwako kwa sababu wewe ni Mungu, Mungu uliyetuumba, Mungu ambaye asubuhi hii tuzidi kuishi karibu karibu na wewe, kwa sababu Baba kwako kuna uzima na kuna uzima wa milele. Tunasema upokee sifa zote na utukufu, na ya zile fedha zote ambazo zimekusanywa Baba zizidi kuleta faraja katika jamii hii, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi tumeomba na kuamini, amen.
Wale wote ambao tuliwashika mkono kama viongozi wetu wa kisiasa siku ya leo wawe pamoja na sisi kusimama nasi, lakini kwa sababu tayari walipata, shughuli zao zimekuwa nyingi, ndiposa wanaitwa waheshimiwa, hawana nafasi na sisi. Aliyepata nafasi kuwa na nyinyi ni mimi peke yangu. Kwa hivyo 2027 muangalie vizuri. Na pia nina mwenzangu Mtoti, tafadhali, yuko wapi? Yaani Mtoti. Karibuni.
Haya, habari zenu nyote. Mimi nafikiri hapa alotuacha hapa, mimi ni shemeji yangu, kwa sababu mimi wakwe zangu wako hapa juu mahali mamake pia yametoka, na tuwe pole sote, na pengine mzee venye ameongea hajamaanisha mimi niko na rafiki nitamuita hapa aje ajitambulishe na pia yapeane rambirambi zake. Nafikiri nitakuwa mchache hivyo, lakini sote tuwe ni pole tukimsindikiza safari yake ya mwisho, dada yetu, shemegi yetu, mama yetu Mr. Chigamba, kona kuomba ufike.
Shukran sana MC na rafiki yangu Mtoti. Kwa majina naitwa Chilembi wa Chigamba. Mimi ni mwalimu mkuu wa Waa Boys High School. Mtoti ni rafiki yangu, na aliponiambia kuna huu msiba, nikamwambia ndugu yangu nitakupitia pia nami nipeane rambirambi zangu.
Haya, asante sana. Asante. Ni mwalimu mkuu wa pale wa Boys, hakutaka kusema mengi, lakini atarudi tena kuja kuzungumza na wananchi. Jina la Bwana lipewe sifa. Natumai 192 tukijitayarisha kulisikia neno. Wale wanaweza kusimama kwa heshima, tafadhali tusimame, alafu tulisikie neno. 192 nyimbo na tuziimbe tena. Za alivyotupenda mbele kwa damu ya thamani sana, mbinguni huonana milele, atuonane milele, atuonane bandarini kule,
Moja, Ufunuo wa Yohana mlango ni wa 21, tasoma lile fungu la 3 hadi la 5. Ufunuo wa Yohana 21 3 hadi 5, nasema: Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Fungu la 5, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini. Wale wote ambao ni wageni mahali hapa, mimi naitwa Robert Mboya. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na zaidi ya yote hayo tunamtumikia Mungu kanisa letu la Kimethodisti Kenya hapa Mazeras, tukimtukuza na kumwinua kila wakati tunapopatiwa nafasi. Na kwa sababu imempendeza Mungu ya kwamba kwa njia hii ya dada yetu Constance awe pamoja nasi, basi ndiposa tuko hapa kuzungumza mawili matatu, ili sisi nasi tuwe na nafasi ya kujitayarisha. Mungu hatakuacha, atakukaribisha, atakupa amani, atakupa furaha. Jina la Bwana lipewe sifa. Niko hapa mchana wa leo kukuambia mtafute Mungu katika maisha yako, mtafute Mungu. Na sikiza wewe mkazi wa Mazeras, sikiza. Kama waishi hapa Mazeras, nisikize, nisikize na unisikize vizuri. Sisi hatuko pale kungoja kuja kupamba mazishi yako. We are not part and parcel of the decoration during your burial. Kama wewe watungojea wakati umekufa tuje tuonyeshe mazishi yako yana heshima wakati huo, pole. Shiriki na sisi, tushikane mikono na sisi, tumtafute Mungu pamoja, ili hata safari yako hii ikifika tunasema haleluya, maana tunajua unakwenda wapi, na tunashangilia tukijua hata sisi tukitoka tutashikana mikono pamoja kule mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukishika njia yako ya mwituni, tafuta wa mwituni wasimame na wewe, usitusumbue. Umenisikia? Usitusumbue. Wajua lazima tuambiane ukweli. Tutabembelezana mpaka wapi? Na Mungu ni kweli, na kufa tutakufa. Tumtafute Mungu, tuishi na Mungu, tutembee na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, wacha Mungu awabariki na awabadilishe katika mawazo yenu, tukamtafute yeye na tutembee na yeye na tuombe. Tutatoka mahali hapa Mungu kuelekea kule makaburini, tunaomba uwepo wako ukawe pamoja nasi, tuongoze. Tutakapomaliza yote salama, sifa na utukufu itakuwa ni kwako. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Pigeni makofi. Huko hampigi huko.
Kazi yake Mola haina makosa, mavumbini tumetoka na mavumbini tutarudi. Rest in peace mama yetu Constance Kache. Wingu la simanzi limetanda kote, familia sote twalia, tumepoteza mama yetu. Mola tufariji, tufarijike sote, tumepoteza shujaa wetu, mpenda watu, mpenda maendeleo, mwenye busara na hekima, oh, mwenye kujali kila mtu mama. Mama yetu Constance, umetuacha na majonzi tele, mumeo Willy Vito, mwanao Alice Chizi analia, wanakuombea ulazwe pema mama. Baba mzee Tabwara analia, madada mgeni Kachehani Maua, kaka Modi Suleiman naye Juma, mawifi Majuto naye Esta, shemeji Bigi na Mwanyuma Fredi, nyote musilie, farijikeni. Constance Kache mbinguni upo salama, kazi yake Maulana haina makosa. Mola mrehemu mama yetu Constance Kache, daima rohoni utaishi. Constance Kache, Mola mrehemu mama yetu Constance Kache. Mama yetu Constance amevipiga vita vizuri, mwendo mmemaliza salama. Mola tupe faraja, tufarijike, asio tumepoteza shujaa wetu, mpenda watu, mpenda maendeleo, mwenye busara na hekima, oh, mwenye kujali kila mtu mama. Mama yetu Constance, umetuacha na majonzi tele, mumeo Willy Vito, mwanao Alice Chizi analia, wanakuombea ulazwe pema mama. Baba mzee Tabwara analia, madada mgeni Kachehani Maua, kaka Modi Suleiman naye Juma, mawifi Majuto naye Esta, shemeji Bigi na Mwanyuma Fredi, nyote musilie, farijikeni. Constance Kache mbinguni upo salama, kazi yake Maulana haina makosa. Mola mrehemu mama yetu
Namba simu ya Mohasi nipigiaje tayari?
Utaishi.
Uko nayo?
Constance Kache, Mola mrehemu mama yetu Constance Kache.
Wala mpaka tutoka saa ngapi? Saa 8. Mpaka tutoka saa 8.
Familia sote.
Classmates wote wa marehemu kutoka Mazeras Memorial mnaombwa mkutane tafadhali hapo barabarani. Classmates wote wa kutoka Mazeras Memorial mnaombwa mkutane hapo barabarani. Vile vile kina mama naona ni kama wameisha. Asanteni sana, thank you so much. Tutafuatwa basi na kina baba kwa haraka haraka kabla tuende kwa familia. Kwa hivyo kina baba popote mlipo, wasani huu na wasani wenu. Vile vile pako na sinia kwa wote wale ambao walikuwa hawajatoa sadaka. Uko huru kutoa sadaka yako.
DJ Wera, the Extreme.
Let me see you dance. Come on. 1, 2, 3.
Kwa sasa ya dunia kwangu ni kama yameandikwa, yaliyokuwa faida na yahesabu
Mtoto Alice, Bwana, tunaomba kwamba utaendelea ukimuongoza, utaendelea Bwana kumwezesha na hata kufanikiwa katika maisha yake na katika masomo yake.
Wangapi Yesu amewaona?
Bwana, utamwezesha na ukimpa amani na tumaini.
Wangapi wanao ushuhuda kwamba Yesu amewaona?
Anajua matamanio ya mama yake, jinsi alivyokuwa anaishi na yale aliyokuwa anataka kuyafikia maishani.
All right.
Everybody now.
Bwana anayakabidhi yote katika maisha yao. Bwana, wakaweze kutimiza ndoto zote.
Ameniona Yesu.
Maisha yetu duniani hapa Bwana huwaga inaendelezwa na wale wamebaki.
Everybody now.
Hivyo basi kawape nguvu ya kuendelea ile hakuweza kufanya na hata ile ya kazi ya Mungu ambayo mama hakuweza kufanya, wale ambao wamebaki.
Ameni. One more time. Ameniona Yesu. Ameniona Yesu. Oh, ameni.
Sasa Bwana, pia vile vile kwa neema zako ukawaongoze na ukaendelee kuwa Mungu wao na msaada kwao.
Ameniona.
Bwana, hata safari iliyobaki ya kwenda kaburini pale, naomba tuongoze nawe, tuondolee maovu yote na jaribu lolote la yule muovu, bali mapenzi yako na upendo wako daima uendelee kudumu maishani kila mmoja wetu.
Ameniona. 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 Kulia kwangu wewe, kuomboleza kwangu. Ameniona.
Bwana, fanikisha yote tufanyayo, na tutazidi kukutumainia na
Ameniona.
Ameniona.
kukutegemea, ili tuzidi kubarikiwa nawe.
Ameniona.
Twaomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi, tuomba na kuamini.
Ameniona. Ameniona. Kufunga kwangu, kuomboleza kwangu, ameniona. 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 Huyo. Wangapi ameniona? Huyu Yehova. Wangapi wana ushuhuda? Ameniona. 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 Walio na ushuhuda wanaelewa. Huyu Yesu. Aradalabana. Tena ameniona. Huyu Yesu.
Nimelia asubuhi, mchana na jioni, sikujua kama Bwana ananisikia. Nikaomba, nikafunga, nikakata tamaa. Leo ameniona, ameniona.
Kuomba kwangu, kulalamika kwangu, ameniona, ameniona. Umasikini wangu, utajiri wangu, ameniona. Let me hear. Sema, ameniona. Huyu Yesu aradalabakosa.
Huyu Yesu we, huyu Yesu we.
Ameniona. Tena, ameniona. Sijaona watu ambao wana ushuhuda hapa. All right, now listen.
Tunaimba sifa zake, tunasifu jina lake, twatukuza nguvu zake. Ameniona. Everybody now sing it. Tunaimba, say. Tunasifu jina lake, twatukuza, tukuza.
Ameniona. One more time, tunaimba. Twatukuza nguvu zake.
Twatukuza.
Twatukuza.
Ay, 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 ay.
Yeah, ameniona. Na sema ameniona. Ameniona. Huyu Yesu.
Tunakuinua Bwana, wewe wacha, tunakuinua Bwana, unastahili.
Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili, tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili.
Oh, tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili, tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana, yeah, unastahili sisi, wewe wa ajabu, tunakuazimisha Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Sisi unastahili, sisi. Hebu nione ukimuinua Bwana sasa huko. Hebu imba kwa kumuinua Bwana wa Bwana, yeye anastahili sifa za moyo wako. Sisi wewe wa ajabu, sisi yeah. Umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu. Come on, somebody sing. Umestahili Baba, say umestahili Yesu, umestahili Baba, say umestahili yeah, Yesu, wewe, we Yesu, we Yesu, we Yesu.
DJ Wera.
Hiyo nyumba ambayo wewe mwenyewe mkono wako
Yeah, le. Hebu piga kelele. Yeah. Can somebody shout to the Lord? Yeah. Tutapiga kelele. Kelele za ushindi, ushindi. Yeah. Say umestahili Yesu. Umestahili Baba. Say umestahili Yesu. Umestahili Baba. Say umestahili Yesu. Umestahili Baba. One more time. Say umestahili Yesu. Ume Baba. Watch out. 1, 2, 3.
Thank you, Holy Ghost of God. Thank you, Jesus. Uliyo yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yeye uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki.
Kazi yake Mola haina makosa.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina.
Mavumbini tumetoka na mavumbini tutarudi. Rest in peace mama yetu Constance Kache.
Chukua mwili wa dada yetu Constance Kache, Bwana, tunauweka
Wingu la simanzi limetanda kote, familia sote twalia,
udongo.
tumepoteza mama yetu. Mola tufariji, tufarijike sote, tumepoteza shujaa wetu.
Liza salama. Mola tupe faraja, tufarijike, asio. Tumepoteza shujaa wetu, mpenda watu, mpenda maendeleo, mwenye busara na hekima, oh, mwenye kujali kila mtu, mama yetu Constance, umetuacha na majonzi tele, mumeo Willy Mbito, mwanao Alice Chizi analia, wanakuombea ulazwe pema mama. Baba mzee Tabwara analia, madada mgeni Kachehani Maua, kaka Modi Suleiman naye Juma, mawifi Majuto naye Esta, shemeji Bigina Mwanyumba Fredi, nyote musilie, farijikeni.
Zidi kulindwa na kuhifadhiwa na wewe, na zaidi jamii yote Bwana tunaikabidhi mikononi mwako.
Constance Kache mbinguni yupo salama, kazi yake Maulana huwa haina makosa.
Zidi kuwafariji, zidi kuwatia nguvu na zidi kuwatia nguvu hata wenzetu ambao wamekuja kuungana nasi kupeana baraka kwa ajili yao Bwana, wakarudi wakalindwe kuhifadhiwa na wewe.
Mola mrehemu mama yetu Constance Kache, daima nyoyoni utaishi.
Katika jina la Yesu tunaomba na
Constance Kache, Mola mrehemu mama yetu Constance Kache.
kupeana kwa Mwenyezi Kristo tende
Ya dada yetu mama yetu.
Familia sote, ndugu, majirani,
Kutoka hapa tutakuwa nyumbani, nafikiri kuna shughuli
sote tufarijike.
alafu baada ya hapo mchana na tutarudi.
Mama yetu Constance Kache mbinguni yupo salama.
Wabariki na asanteni sana.
Hata Chilibasi pia nasema poleni familia, Mola wafariji. Bangpeli Production.